Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady, Zari Nation hawa bwana. Team Zari the Boss Lady wameweza hapa kufunguka mambo mbalimbali na mimi nikasema si mbaya. Hebu acha ni wasogezee wana Together kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jumbe nyingi nyingi kweli kweli hapa ambazo waliziandika pia hawa Team Zari Boss Lady, na mimi nataka nikupitishe huku kote. Nataka nikupitishe huku kote. Kuna huyu hapa anasema kwamba makeup jamani, makeup jamani, Hamisa Mobetto amekuwa kama Bushman. Hapa nadhani ilikuwa kwenye ndoa, ile ndoa ya Barnaba Classic ambapo Hamisa Mobetto pia aliweza kuingia pale akiwa na Range Rover Velar yake. So hapa Team Zari Boss Lady wanasema kwamba makeup aliyopaka Hamisa Mobetto alikuwa kama Bushman, mtu wa kijijini. Haya bwana, ukiachilia mbali na hivyo, hapa tena wamekuja kuposti kuhusiana na urafiki wa Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch, ambapo Hamisa tu aliweza kuposti ile Range Rover Velar yake na Tanasha Donna Oketch akaja akampongeza kwamba bwana, hongera sana mami na tusamehe sisi ambao tumekukosea kwa sababu tunaona mashambulizi yako si ya nchi hii, ni makali kweli kweli. Hamisa alikuja tu na kuandika kwamba being spoiled by God, anasema kwamba it's different. Kwamba pale ambapo unakuwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu basi kishindo chake kinakuwa ni cha ajabu tofauti kabisa na pale ambapo labda unakuwa unamtegemea mwanadamu na vitu kama hivyo. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba it's sweet see you mami, anasema kwamba tusamehe tusie. Alafu hapa Hamisa Mobetto akaja akamjibu Tanasha Donna Oketch kwamba I adore you baby girl. Hapa Team Zari the Boss Lady wao wakaja wakaposti hizo comment ya Tanasha Donna Oketch kwa Hamisa Mobetto. Alafu hapa nakuja tuna kusema kwamba fake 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 fake. Yeah, kwamba bwana urafiki wao ni fake, urafiki wao ni kama tu vile wakujiektia, lakini si kwamba eti wanapendana kutoka moyoni. Wanaaminigi hivyo kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa urafiki wao ni fake kutokana na kwamba wanaamini kwamba siku maybe mmojawapo akirudi kwa Diamond Platnumz, either Tanasha Donna Oketch au Hamisa Mobetto, basi urafiki wao huo utakuwa umevunjika. Let's say kama sasa hivi si marafiki, Tanasha Donna Oketch ikatokea tu kwamba akarudi kwa Diamond Platnumz, basi automatically Team Zari Boss Lady wanaamini kwamba Hamisa hawezi kuendelea kuwa na Tanasha Donna Oketch kirafiki. Lakini pia Hamisa labda akirudi kwa Diamond Platnumz, automatically Tanasha hawezi kuwa rafiki wa Hamisa Mobetto. Wanaamini hivyo kwamba urafiki wao ni feki kwa sababu ni marafiki kwa sababu sasa hivi wote hawako na Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja tu akasema kwamba sikuwa najua kuwa walikuwa wanateseka kiasi hiki kipindi Zari Boss Lady anaendesha Range. Anasema kumbe show off hata hapa kwetu wanapenda. Anasema kwamba ila tu hawakuwa navyo vya kushow off. Anasema ni huzuni kweli kweli. Hamisa, ni wakati wako sasa na wewe angalau umeanza kumnusa Zari Boss Lady kwa mbali. Hao ni mashabiki wa Zari Boss Lady. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto bwana kumbe alikuwa anatamani kweli kweli kumiliki vitu ambavyo Zari Boss Lady alikuwa anavimiliki. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba same WhatsApp group, kwamba bwana wapo pia kwenye WhatsApp group moja. Huyu akaja akasema pia kwamba her Range video hasn't even reached a million views yet. Anasema kwamba it been 3 plus days. Mwingine pia akaja akasema kwamba ushoga ulishagaisha zamani. Huyu akaja akasema hawa ni wale hawana kabisa, hawa ni wale hawana kabisa, kwanza wote wawili ni mafeki ile mbaya mno. Mwingine pia akaja akasema fake love. Huyu akaja akasema kwamba all fakeness every day long. Huyu akaja akasema but Zari Boss Lady is a show off. Anasema fake double S bitches. Mwingine pia hapa ukiachilia mbali na huo ujumbe, wamekuja tena na kuposti hapa picha ya Diamond Platnumz zamani kidogo. So fahamu zamani Diamond Platnumz jinsi ambavyo alikuwa. Yaani mimi nimeanzia huku chini ambako tulikuwa hatujawahi kuwaletea Team Zari wanasema nini.
Alafu tutakuwa tunapanda. Kwa hiyo nitaenda kwa series, tutakapokomea nitarudi tena na tena na tena na tena, au sio? Sasa wamekuja hapa na kuposti picha ya Diamond Platnumz, hawa Zari Nation, alafu na hii account inadai kwamba Diamond Platnumz amemblock. Unaona bwana kwamba Zari Nation wameblokiwa na Diamond Platnumz kwa sababu tu alimwambia kwamba tumechoka nyimbo za mapiano kutoka kwako bosi. Unaona bwana, kwa hiyo Diamond Platnumz akawa amemblock. Sijui, siamini kwa sababu ni wengi ambao wanakomentigi hivyo kwa Diamond Platnumz, maheta ni wengi kweli kweli. Sidhani kama wote aga na block. Unaona bwana, kwa sababu angewa na block basi kwenye content nyingine ambayo anakuwa labda anaposti huwezi ukakuta comment kama zile, lakini comment unakuwa unazikuta nyingi tu kwa hiyo sidhani kama aga na block, lakini huyu hapa anadai ameblokiwa na Diamond Platnumz simply kwa sababu alimwambia tu kwamba we are tired of amapiano. Unaona bwana, so hapa amekuja kuambia wanachama wenzake mashabiki wa Zari Boss Lady, na hapo yakaja akasema kwamba sijui kwa nini hupendi amani na Baby T. Yakaja akasema kwamba ngoja niingie kwa akaunti yake ni kuombee msamaha mfululizo. Huyu akaja akasema kwamba siku hizi yeye pia ameanza kublock watu. Huyu akaja Zari Nation akaja akasema ndio. Huyu akaja akasema kwamba does he block? Are you sure? Huyu akaja akasema yes love, alafu akaweka emoji ya kucheka. Ni kitu ambacho kimewashangaza hata wao, hata mimi mwenyewe pia nimeshangaa kwa sababu si kitu cha kawaida Diamond Platnumz kublock watu. Huyu akaja akasema kwamba please he is a father of Zari Boss Lady children. Anasema no matter what, God made it that way. Huyu akaja akasema hivi na yeye huwa ana block watu. Kaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba you are the real definition of I don't want peace, I want problem always. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba you have refused to be at a peace, kwamba to be at a peace with papa. Huyu akaja akasema kwamba troubles maker. Huyu akaja akasema kumbe ni mbaya hivi jamani. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi na tutaendelea ya kuona vitu gani ambavyo timu Zari Boss Lady hawa bwana waliweza kuviandika.